Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Richard.
Richard, hivi hii ripoti maalum imenishtua. Chips mayai, chips kavu na broiler. Ni kweli itakuwa ni chakula hatari kwa wachezaji?
Hapana. Yeah.
Kwa wachezaji unashauri wale tu.
Wale tu, si chakula cha kawaida.
Si mafuta yale.
Hata kama mafuta, lakini si chakula cha kawaida tu kama vyakula vingine.
Kumbe chips mayai wao wanakula tu wachezaji.
Hapo sijajua sasa hapo.
Kwa wewe unavyoona.
Kwa mimi naona kama ni vyakula kama vya kawaida tu.
Kwa mchezaji yoyote tu unashauri wale tu chips mayai. Sio akatoka vitambi wachezaji kaka. Maana wewe mwenyewe nikikuona hapa chips mayai kitambi hicho hapo.
Mimi sili chips Ah.
Haulagi chips mayai. Ila wachezaji unawashauri wale. Basi mbona uongee?
Sijajua hapo.
Kaka wewe unasemaje chips mayai wanasema ni moja kati ya chakula hatari kwa wachezaji. Ni kweli ama si kweli?
Ah, chips mayai ni hatari.
Ni hatari eh?
Ni hatari. Zege. Ah, bwana. Zege ndo maana wakina Ateba wanaanguka tu. Zege bwana, bwana.
Ah, Ateba anakula chips sana.
Ona kwani wachezaji wa Simba sasa wana nguvu sasa wala miguuni. Kidogo tu chini.
Wachezaji wa Simba wanakula chips sana.
Sergeant wanamtafutia makosa bure Sergeant Baka. Sio siku ile. Ah, kuna chips, chips, chips. Ah, chips sio chakula wachezaji. Mchezaji atakuwa ale dona.
Ale dona. Kwa wachezaji wa Simba una wasiwasi wanatumia sana chips mayai.
Sana chips. Wewe unaangukaje? Wewe una mpira, wewe mwenyewe unaanguka na mpira. Alafu striker.
Zile ni chips.
Striker itakuwa umejaa. Yaani umejaa. Unamwona Mzize, unamwona Wanakula dona wale kaka.
Wachezaji wa Yanga wanakula nini sasa? Mzize nini?
Dona wale.
Wachezaji wa Simba hawa mayai mayai hawa broiler.
Nguze mayai huko ni kwani pale Msimbazi bwana kuna nini pale? Mayai. Aka ina kina
Yanga mnadharau sana.
Sisi Yaani sisi tunajiamini.
nilichogundua. Tunajiona sana.
Sisi tunajiamini. Tulicho nacho tunakiamini. Bro. Tunakiamini tulicho nacho, ndio maana tunasema tunavyotaka. Yaani sisi watu waache tuseme tunachokitaka. Tunachokielewa tukiseme, sababu sisi ndio tuko bora. Sisi ndio wenye nchi yao. Yaani sisi ndio tuko bora kuliko kitu.
Sawa bana. Bana, hii taarifa ya chips hii mimi imenishtua sana. Kaka vipi, salama lakini? Uko vizuri?
Kwema kabisa.
Chips mayai ni kweli ni hatari kwa wachezaji?
Ni hatari. Sio chakula kile.
Sio chakula eh?
Kile
Huyu shabiki kanasema wachezaji wa Simba wanatumia sana chips.
Inawezekana akawa anatumia, ndio maana wana udhaifu mkubwa sana uwanjani.
Ah, wachezaji wa Simba chips zinapelekea udhaifu eh?
Sio chakula kabisa chips mayai. Chips mayai ni kitu, yani kama vile ni kitu cha hamu tu na mnacho nile.
Sio chakula.
Lakini sio chakula useme kwamba uweze kula. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo Yanga nyie ndo amri.
Yanga hawezi akala chips mayai hata siku moja. Avingtown hakuna chips mayai kule.
Apiki?
Hakuna chips mayai kule.
Town ama chips mayai?
Hakuna. Kule ni vyakula vya wanga tu.
Kule ni wanga.
Wanga tu mwe kwenda mbele.
Huku mo huku ndo.
Huku mondo ulojo ulojo.
Sema Yanga punguzeni dharau.
Sisi hatuna dharau, sisi tunaongea kitu halisi ambacho kilichokuwepo. Umeona, kwa sababu tulikuwa tunabishana sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi kelele ziko wapi? Kwani kuna Wasimba hapa? Kuna Wasimba hapa?
Hapa mzee wa Simba.
Yupo.
Watengeneze timu na uongozi.
Mzee wewe si Simba?
Unanitukana. Unanitukana.
Kiaje?
Ukiniambia Simba? Unanitukana, niombe radhi.
Naomba nisamee baba.
Sema hivyo.
Nisamee, umenisamee?
Nimekusamee kabisa.
Wewe ni Yanga.
Ah.
Ni jezi.
Ah, hii ni fulana tu, sio jezi.
Tunajadili hapa chakula hatari kwa wachezaji. Ni kweli chips mayai ni chakula hatari kwa wachezaji?
Kwa jinsi wanavyosema makocha ni hatari na madaktari. Huwezi kuwapinga.
Okay. Miloud Hamdi ameondoka bana. Yanga mnakwenda kupotea sasa.
Atupotee, yule alikuja mechi za mwisho kumalizia. Kocha anakuja mwingine tu.
Bana mzee wangu Miloud Hamdi anaondoka sasa, Yanga mnaingia kwenye mateso.
Chana nani bwana?
Mnaenda kuteseka Yanga.
Chana na mimi bwana.
Bana anasema niachane naye mzee.